Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia kwenye hoja iliyoko mbele yetu. Nimefuatilia kwa umakini sana wasilisho la Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, na mjadala unaoendelea. Niseme tu kwamba wasilisho lake ni zuri sana, linatupa mwanga wa mbele tunapokwenda na kutupa matumaini. Lakini kabla sijaendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kuiondoa mipango katika Wizara ya Fedha na kuiweka chini ya ofisi yake. Niseme katika nchi zilizoendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango ndio inaelekeza, inaongoza hazina na si vinginevyo. Lakini nimefurahi sana kuwaona waheshimiwa mawaziri hao wawili, Mheshimiwa anamwitaga pacha, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na Profesa Kitila Mkumbo wakiwa wameketi pamoja kama mapacha kwa kuwasilisha mpango wa maendeleo na mtizamo wa bajeti. Na kwa vile ni mara yangu ya kwanza, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kuongoza wizara hii. Na kama wengi walivyosema, ni msomi mwenye upeo na mawazo mapana, ana uwezo mkubwa na ushawishi mkubwa. Kwa hiyo sifa zote hizi niseme ni muhimu sana kwa waziri wa mipango, na sifa hizi zinaonekana pia katika wasilisho lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kusikiliza wasilisho la Mheshimiwa Mkumbo na mpango wenyewe, niseme nimevutiwa na mambo matatu. Moja ni kuhusu maendeleo vijijini, lakini ya pili ni mabadiliko ya tabia nchi, ya tatu ni uchumi wa kijani na uchumi wa blue, green economy and blue economy. Najua wamegusa maeneo mengi, lakini mimi nasema maeneo haya matatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, yakisimamiwa vizuri yanaweza kuwatoa Watanzania wengi kwenye wimbi la umaskini. Lakini niseme pia nimesikitishwa kwamba mpango huu bado haujaupa umuhimu wa kutosha shughuli za utafiti na maendeleo. Kwa Kiingereza research and development imepewa pesa kidogo sana chini ya sekta ya elimu ambayo ni kama asilimia 0.003, wakati lengo ni kuwa na 1% ya pato la taifa. Bahati nzuri nimekaa hapa na Profesa Mkenda na naamini kwamba na yeye pengine ana uchungu kuona kwamba sekta hii imepewa hela kidogo sana. Mi bahati nzuri nimekuwa kwenye vyuo vikuu, kwa chuo kikuu cha George Washington University, na nikatumia muda pia kwenye Massachusetts Institute of Technology. Kiona wenzetu hela kubwa sana inaenda kwenye R&D. Kwa hiyo mimi wito wangu kwamba Profesa Mkumbo, kwa kweli hii muipe umuhimu sana ili tuweze ili tutoboe hii, kwa kweli hatuwezi kuendelea kuipa peanut. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nisema nimevutiwa maeneo matatu, muda ukinitosha nitaweza kuyaongelea, lakini anze na kuhusu maendeleo vijijini. Tumesikia shule nyingi zimejengwa, vituo vya afya vimefunguliwa, maji yanasambazwa, mambo mazuri sana. Na kwa lugha nyepesi tuseme Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameonyeshwa kuguswa sana na wananchi vijijini. Mimi nimeguswa pamoja na kwamba nimekuwa na nyadhifa mbalimbali, nimekaa nchi za nje, lakini mimi ni mtoto wa kijijini kama pengine walivyo wengi hapa, na nilikuwa najiita Mwerulo girl. Kwa hiyo nafuatilia sana, na mzee wangu marehemu Mheshimiwa Katule marehemu sasa Novati Rutageruka alikuwa akisema ukitaka kupima maendeleo, tumefikia wapi, tumetoka wapi, tumefika wapi, angalia hali ya kijijini. Na kweli, na alikuwa ananiasa kila wakati, anasema nakusikia kwenye miadhara huko na watu wa World Bank mnatoa takwimu, mnazipata wapi? Mbona hamtuulizi? Kwa hiyo mimi nasema naguswa sana na hali ya umaskini, of course na maendeleo vijijini yanayoendelea, na naamini kama tutajielekeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwapa maarifa na mtizamo wana vijiji, baada ya kuwapelekea hizi huduma mbalimbali. Tumesema katika sasa hivi vijiji vingi vimepata umeme, minara ya mawasiliano imesambazwa, lakini wanaitumiaje katika kupata maendeleo ambayo tunayataka? Kwa mfano, kijijini kwetu sehemu imeweza kupata umeme, lakini kwa watu wetu umeme ni taa, na sisi ni watu ambao sio kama watu wa Kilimanjaro, sio watu wa biashara sana. Kwa hiyo mtu anafurahia na washa taa, pengine anaweka na nani TV. Lakini mimi nadhani wananchi wetu wanataka elimu, tuwaelimishe kwamba huu umeme waanzishe viwanda vidogo vidogo, waongeze thamani kwenye mazao yao katika maeneo walionayo. Na hiyo BBT, nasema mheshimiwa kwamba hiyo BBT ya kilimo ipelekwe pia kwenye masuala haya. Lakini mheshimiwa, pia nilikuwa natoa ushauri tu kwamba pengine tufikirie kuanzisha mamlaka ya maendeleo vijijini, Rural Development Authority. Manake huko nyuma tulikuwa na wizara zinazohusika na maendeleo vijijini. Nchi zilizopiga hatua kwenye maendeleo vijijini nyingi zina wizara na taasisi hizi. Sasa sisi shughuli hii imesambaa kwenye TAMISEMI, wizara mbalimbali, kwa hiyo inakuwa ni vigumu katika kuratibu. Kwa hiyo mimi naamini pengine Profesa Kitili anaweza akamshauri Mheshimiwa Rais kuangalia uwezekano wa kuanzisha Rural Development Authority. Namuona ana nod. Kwa hiyo nadhani umelipata. Tabia nchi pia haina mwenyewe, mabadiliko ya tabia nchi na yenyewe muangalie jinsi gani naweza kuwa na taasisi mbali na NEMC ya kuweza kuangalia ili maana ni eneo kubwa zuri sana, hasa tukiangalia katika carbon credit. Sasa hivi mkutano wa COP28 unakuja, itatoka maazimio mengine, nani anayachukua? Kwa hiyo mimi nadhani itakuwa vizuri pia kuwa na hiyo katika kutazama uchumi wa green economy. Mambo ya uvuvi yameongelewa, lakini mimi nasema hiyo ni sehemu ambayo kwa kweli hatujaitendea haki. Uvuvi tunaona kama ni wa watu maskini, lakini ndio potential kubwa iliyopo. Lakini mwishoni, kabla hamjanigongea nani nyingine, niseme uchumi wa bluu nao kwa kweli tujifunze mengi kutoka Zanzibar kwamba wameanzisha wizara inayohusika na uchumi wa bluu. Hii ni kweli kuna fursa nyingi sana ambazo hatujazitendea haki. Maana nayo imesambaa katika wizara mbalimbali, sekta mbalimbali. Tuondokane na dhana ya sector approach. Profesa Mkumbo, tuondokane na sector approach. Tutazame dhana ya uchumi in a holistic manner. Namna hiyo nadhani itaweza kuleta yale ambayo natarajia kufanya. Mwisho naomba nimpongeze Mheshimiwa Tulia Ackson kwa kuchaguliwa kuwa rais wa IPU. Ushindi wake umenipa hamasa kuwa mgombea wa nafasi ya katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola kwamba inawezekana tukijipanga vizuri na kutumia ushawishi wetu mkubwa kidiplomasia na kimataifa aliyotujengea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba mniunge mkono. Asanteni sana.